TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man kana lahu thalathu banatin wa rabbahun wa kasahun wa at'amahun wa sabara alayhin kunna lahu hijaban anin nar, au kama qala rasul. Anasema Mtume wetu Muhammad, Muislamu yoyote atakayejaliwa Allah akamruzuku mabinti watatu, watoto wa kike watatu, akawalea vizuri, akawalishiliza katika malezi yale, akawajulia chakula chao, akawajulia kinywaji chao, akawajulia kivazi chao, akavumilia vurugu zao, hao watoto watakuwa kwake siku ya Kiyama ndio ukingo wa yeye kutoenda motoni. Sahaba mmoja akamuuliza, wala thnataini ya Rasulullah, hata mwenye atajaliwa bubinti buwili? Mtume akamtizama akasema, wala thnataini, akasema hata mkiwa buwili, ukabulea, ukawalishiliza, ukawavika, ukawanywisha, ukavumilia vurugu zao, yani madeko yao na nini, siku ya Kiyama watakuwa ni ulinzi kwako, utaenda motoni. Swahaba mwingine akasema, wala wahida, Mtume, hata mwa atapata kabinti kamoja na kenyewe akitekeleza hayo. Mtume akasema hata kamoja. Allah atupe watoto wa kike, hata kamoja. Hawakumuuliza hata dume, hakuna ya dume, ni watoto wa kike. Kwa hiyo maswali ni mane, mawili huku mawili huku, na yote tujaribu hiyo kwenye darsa, ya nje ya darsa fi mabali. Naam, yawe kwenye darsa, na kama darsa limeeleweka tukimsala tusali, nadhani ni bora zaidi. Naam, kwenye darsa. Naam. Wanani? Naam. Sio hadithi, ni maneno ya wahenga. Wewe uliza swali tu.
Na nilikuwa nataka niulize kuhusu faida ya kufundisha historia au visa za waliotangulia.
Nipe mwingine aulize. Mwingine wa pili aulize nani? Tumesema tusende nje ya mada. Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya ndio maswali ya kuuliza. Mwanamume atakayejaliwa akaoa mwanamke ambaye ni mjane, alifisha mme baada ya eda, yeye akamuoa ili kumstiri, alafu ile mjane akawa katika watoto wake ana mabinti wawili au mmoja, huyu mwanaume akawalea wale mabinti, akawalisha, hayo yote tumetaja, akawavika, akasubiri kwenye nini zao, siku ya Kiyama na wewe malipo unayapata. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpana, Allah habanii. Allah sio binadamu atasema eti mpaka wa kwako tu. Sawa jamani. Na ndio maana mtume wetu Muhammad alienda mbali akasema, ana wa kafilil yatim kahatain fil janna. Mtume alisema mimi mtume, mimi na yoyote atakayemlea yatima. Yatima anaweza kuwa ni wa kike wa kiume. Akasema tutakuwa hivi, akaonyesha hivi peponi. Na mtume anajulikana atakuwa pepo gani? Firdaus. Maana yake uko na hivi. Na bila shaka hakuna familia inakosa yatima. Ndio maana akifa hata ndugu yako ameacha watoto, chukua hata mmoja. Tena ukinenga vizuri, chukua kabinti. Jua kunenga hiyo. Ili upate hiyo malipo. Naam. Huyo hapa na yule kule. Mpe huyu mzee hapo hapo, usimvuki na bahati yako hapo, alafu ukatizia hapo.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Salamu alaykum.
Ustazi, kuna sehemu umesema kuhusu ndoa na taraka.
Ndoa?
Ndoa alafu ukaongelea kuhusu taraka. Kwanza niende kwenye ndoa, uliposema kwamba kufunga ndoa pingu za maisha.
Naam. Naam. Ni aqd wanaita mkiarabu.
Swali langu liko hapo hapo. Je, katika Uislamu kuna ndoa ya pingu ya maisha? Ndoa ya Kiislamu ni ya pingu ya maisha?
Swali lizuri sana.
La kwanza. Na kwa sababu gani? Na hapo hapo unieleze vizuri kwa sababu je,
Nimekuelewa. Mzee mjanja, wa alaikum salam. Mzee mjanja sana. Amesikia ni swali moja anauliza mawili. Ndoa ni pingu za maisha. Na ndoa mkiarabu anaita ni aqd. Aqd maana yake ni pingu, ni fundo. Kama umechukua kamba, una ile fundo lile, ndio anaita aqdun mkiarabu. Na ndio inaitwa hivyo, ndoa ni aqd, aqdun nikah. Unanifuata vizuri? Kwa nini kaitwa ni pingu? Sio swala tu utaamka tu naoa naacha. Unafikiri itondera. Unapaswa uwe makini. Nani unamchagua? Kwa sifa zipi? Kuna masharti matano dini ilitia, kuna nguzo tatu, kuna suna za ndoa, vipodozi, ndio panaingia na walima na yanayofuata baadaye. Na ikitokea amekukera, amekuuzi mke wako, hautaamua tu toka. Dini ilishakupangia. Kuna vipengele kama vile. Cha kwanza, faidhuhun, lazima umpe nasaha, conseil, maana wewe ndio kiongozi wake. Unamkumbusha nafasi yako mbele yake, unafikia kumuonesha kwamba dini imetuonesha hata somo ya sunna hauifungi bila ruhusa yangu. Kumbuka Mtume amesema pepo yako iko chini ya vikanyagio vyangu, kwa maana ukinitii. Unamuonesha hivi, unamnasii, kashindikana. Dini nakwambia unaenda kwenye etape ya pili baada ya kumnasii, wahjuruhunna fil madaji, unamuhama sehemu ya kulala, hapana chumba, chumba kile kile, lakini kama ni kitandani wewe ndio unatoka unalala chini. Akiwa hakufunzwa atakupa na chandarua kama hakufunzwa, lakini kama amefunzwa atateremka akubembeleze akuombe msamaha. Unafanya hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, wiki na nusu, kadiri utakavyoweza, maana watu wanazidiana uvumilivu. Imeshindikana hii, dini imeenda kwa ya tatu, wadribuhun, wachape. Lakini katika kuchapa Mtume akafasiri darban ghaira mubarrih, muwapige pigo lisiloumiza. Tena usipigi kwenye sura. Mtume amekataza wala tadribu alwajh. Na hii kupiga maana yake ni kama kumkokota kadogo hivi au kumfanya hivi, lakini sio kuruka na ngumi. Maana kuna wengine wako na anzerani mpaka ndani. Hakuna kuweka fimbo ndani, sio mwizi. Hii ni ya tatu. Imeshindikana na hii sasa, unaona huyu haeleweki, hautamwacha. Dini nasema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Quatrième position, imeshindikana hizi tatu, mnatuma mjumbe atoke ng'ambo yako wewe, ndio wale mnataka washenga, anakuja anakaa hapo na ng'ambo yake anakuja mwingine, wamekuwa wawili, na wewe na yeye mmekuwa wangapi? Wanne. Ikiwezekana awepo na mtu mwenye kujua dini, sawa eh? Alafu lile swala mnalizungumzia, Mungu ametia sharti, anasema in yurida islahan, ikiwa kama wewe muoaji na mke wako nyote mwa hicho kikao mko na nia ya sulhu ya kupatana, kama kweli ndio mnayo, Mungu anaija anasema yuwafiqillahu bainahuma, Mungu atawapa taufiki, hiyo suluhu itapatikana. Lakini kama mtafanya baraza hilo, mwanamke akawa ameshatia kwamba mimi hata wasome Qur'ani yote sikubali, yani hapo hakuna cha kitabadilika. Sasa kwenye hii ambayo ni ya nne ndio majibu yatatoka. Wakiona kwamba huyu imeshindikana au wewe imeshindikana, usalama wenu msije mkaumizane mkauane, ni mwe kufanya nini? Kuachana. Ndio hapo wanasema afadhali ndoa ifanye nini? Ivunjike. Na katika kuvunjika si kwamba we toka wende, ni swala la talaka moja na anaikaa nini? Eda ya talaka, sawa na mfumo. Sijui wananielewa vizuri. Haya yote Uislamu uliyapanga, kama kweli utayafata na eda zote za talaka tatu, basi Mungu atakuwa ameandika kweli hiyo ndoa ivunjike. Na ndio maana utaona wanamume wengi huwa wanafeli, hasira tuna hasira, anatupa vitu nje, anza mbele. Na hii ni dhulma anakuwa amemfanyia nani? Mwanamke, na kesho mbele ya Mungu ni mazito. Kwa hiyo Mungu atulindie ndoa zetu inshallah. Naam, maliza.
Kuna
Tumeshalijibu?
talaka, kuna sharti unalazimishwa mwanaume kuweka sababu za talaka.
Yaani kuziweka wazi mwa kile kikao hiki kikao cha hiki utaziweka wazi.
Juu utaeleza na yeye atajibu. Ndio malengo ya kile kikao pale, sio barabarani, sio kwenye simu, pale lazima.
Sasa mbona wewe mwenyewe uliwahi kutuambia kwamba hata ukitamkia talaka unaweza ukajikuta umeshakuwa mwanamke.
Sio mimi, ni Mtume, hakuna mchezo.
Sawa
Ndio maana dini nakwambia usichezi na hilo.
kwamba tu hata kwenye tayari
Hivyo ni vingine. Hivyo ni vingine, hivyo sio hivi tunazungumza. Hivi ni kwenye ugomvi. Bila ni kwenye mizaa. Mtume alisema hakuna mtani. Ukitania kwenye talaka umemuacha na kaa eda. Hivyo ni vingine, kule kwenye mtani hakuna sharti.
pale hakuna sharti.
Lakini hapa kwenye ugomvi kuna sharti.
Sasa mbona inapita na huku ugomvi hujaufuatisha mfumo wake ule? Uliuruka tu hivyo hivyo kama vile ulivyosema kwa hasira hasira, labda hiki na kile, ukatamka talaka.
E, ndio maana inabidi watu wakae kwenye madarasa, alafu wakishaelewa, hata wakati umechukia ukumbuke kama yuko wa juu yako anakufuatilia, ujue namna gani utadhibiti nafsi yako.
Na ikipita na hujapitia hizi.
Juu bila hivyo unaweza ukaamua maamuzi kama tu binadamu, kesho ukajutia mbele ya Allah. Mungu atulinde sote tusamkiu. Naam.
Hata niulize, mimi nazaa mtoto mwanamke, namsomesha kwa kila kitu, ikifika wakati wa kuolewa mahari anapewa yeye,
Naam. Wewe unakuwa uko wapi kwanza?
na
Wewe unakuwa uko wapi? Wewe unakuwa uko wapi? Icho gihe bamuha iyo mwana wewe uri hehe?
mimi ndo napokea mahari, mimi napokea mahari.
Yeye mwenyewe mwanamke. Aha, alafu
Vita tofauti tofauti mahari yake.
nakufuata.
Ni hikma gani ya Mwenyezi Mungu watu
Allahu akbar. Jamani, kuna hikma gani ya Mungu kusema wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao? Kuna hikma gani? Anayeenda kujenga ujumba kule ni wewe, ni yeye? Umenielewa? Lakini anaenda kujenga ujumba kule sio wewe, ni yeye. Kwa lugha nyingine, magumu, mazito, mazuri, yeye ndo atakutana nayo. Swali lake liko, lakini mimi ndo nimemsomesha, kama nimemuelewa vizuri, mimi ndo nimemlea, mimi ndo nimemvumilia. Umelisikia swali? Tumeshajibu. Malipo yako huyu mwanamke kule kwa Mungu atakuwa nani? Usendi wapi? Unataka vingine vya wapi tena? Ili ndio kubwa zako peponi, juu ya hizo depense ulifanya na huyo uvumilivu. Hivi nawe vya bure hivi nao oguha. Serie, acha ende akale na mwenzake.
anabeba zote, hata.
Ni kweli. Anasema lakini kwa nini apeleke zote? Jamani, mimi nadhani mabinti zenu mkiwaomba wanawapaga. Acheni kuwasemea uongo. Mkiwaomba watakupa. Na hasa watoto wanawake wanapenda baba zao sana. Sema wajomba na wababu na wabibi, acheni tabia ya kutoa mbuzi na nini muhela za watu za mahari. Hii vitu mbiache. Msiingizi mila kwenye dini. Haya masuala ya muoaji mnamkaba mpaka atoe hela za wabinamu. Acheni vitu vya hivyo. Wakati mwingine anashikwa na wanawake ambao sio maharimu wake. La yajuzu. Haijuzu kabisa. Dini ni dini. Mila ambazo ziko ovyo ovyo hapana. Mila ziko ovyo ovyo hapana. Hapana kabisa. Tumezaliwa sisi tunakuta harusi za wadada zetu ilikuwa hata kila chakula kwenye harusi, baba harusi na mama harusi walikuwa wanalishwa. Lakini leo alhamdulillah huyo upuuzi hakuna. Walikuwa wanawalisha kabisa, bwana kala soro. Mnakumbuka hiyo lugha, mnakumbuka wazee? Soro ya nini? Bwana kala soro na kinafunua mdomo, kinalishwa. Alafu katazama anamlisha sio mahramu wake. Bidi kuwa hivyo. Lakini leo hakuna, kwa sababu dini wamesoma. Ndio maana tuache vitu kama hivyo. Naam, wa mwisho tulisema wanne, wewe ndio wa mwisho. Limoja tu.
Nilikuwa nauliza kwamba kama mzazi akihitaji
Aki? Naam.
kamnasihi akakataa,
Yaani akakataa kurudi. Ndio.
ni lazima ubaki unamsaidia,
Ni mzazi. Mpe. Kwa nini? Kwa sababu hujui mwisho wake. Wanasema kakataa. Kumbe Mungu anataka kumuokoa dakika ya mwisho, wewe hujui.
lakini dini imeshahukumu kwamba mwenye akihitaji akatiwe.
Ndio hakuuawa sasa, juu tuko Burundi. Yuko. Ingekuwa kule ndo angekatwa kichwa. Huku hauawi.
Na madamu hakuuawa ndio maana mpe. Imeeleweka eh? Kama yule baba yetu, yule baba amezaa nje ya ndoa, dini imehukumu afanye nini? Auawe. Ndio hakuuawa juu yuko Burundi, kumbe kuendelea kumtii na kumheshimu vinaendelea. Usilete hoja tu wewe ni mfu, maana ndio kwenye akili yako inakwenda. Kapata chance yuko katika nchi haihukumiwi kidini, heshima yake ibaki pale pale, yangine atajuana na Mungu wake. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma ad-din warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.